Mazingira ya goli la Simba ni penalty ama sio penalty? Manake lazima hapa tukubaliane wote. Je, ilikuwa penalty sahihi ama sio penalty sahihi? Manake kuna hoja kwamba nafikiri ni Salmini Hoza alikwenda kugusa mpira then akamchezea rafu Shabalala. Sasa tunapitisha ilikuwa penalty ama sio penalty? Mtazamo wako Hanse, alafu takwenda kwa Jemedari Saidi.
Miaka 1000 sio penalty.
Sio penalty.
Yaani miaka 1000 sio penalty.
Kwa nini?
Kama ulivyozungumza, Salmin Hoza alikwenda kuclear mpira na ukitazama jinsi ambavyo alilala chini, alilala vizuri, akafanikiwa kugusa mpira and then ndo ikatokea contact ambayo pia haikuwa contact mbaya kwa sababu haikuwa high boot.
Okay.
Yani Hoza hakuweka mguu wake juu ambao ungeweza kuhatarisha maisha ya Zimbwe. Kwa hiyo chokifanya, amelala chini, ameugusa mpira and then ndo contact ikatokea. Lakini kwa sababu mwamuzi hakuconcentrate vizuri, akadanganywa na garagara ya Zimbwe, akafunika penalty.
No.
Na inawezekana ni kutokana na wingi wa mashabiki, kelele za mashabiki, muda ulikuwa unasogea pale, penalty ikatokea. Katika scenario kama ile ile, kama Hoza angelala vile akafanikiwa kuugusa mpira, lakini mguu wake ukawa uko juu, ukaenda kuhatarisha maisha ya Zimbwe, ni penalty.
Okay.
Lakini kwa sababu hakuhatarisha maisha ya Zimbwe, haijai kuwa penalty. Miaka 1000 sio penalty.
Okay, Kamanda Jeff, wewe unasemaje kwenye tukio hilo?
Yeah, unajua Mkai, ukitazama replay na tena sio ukitazama mara moja, yani unahitaji kutazama at least mara 3, 4, 5 hivi ndio utagundua kwamba maybe it was not a foul.
Naam. Naam. Naam.
Lakini Salmini Hoza hana wa kumlaumu yoyote zaidi yake yeye mwenyewe kwa sababu mimi sijacheza professional football, lakini hiyo hiyo amateur ambayo nimecheza na makocha wasio na vyeti nilokutana nao, na tena mimi nilikuwa central defender. Moja kati ya masomo ambayo nimewahi kufundishwa ni kwamba unatakiwa kuwa makini ukiwa unafanya tackling ndani ya box, especially katika mazingira ambayo refa hayuko karibu. Sasa ukiangalia kwa mfano clip ile ambayo broadcaster ameitoa iko YouTube, refa kwanza hakuwa karibu. Sawa. Kwa hiyo kwako wewe kama defender ama mtu ambaye uko kwenye box unatakiwa kuwa na kuhakikisha kwamba makocha ile wanakuambia stay on your feet. Kwa sababu ukilala chini you are inviting mtu ambaye ni attacker kujiangusha na ku win advantage. Sasa ukiangalia kwa mfano hii clip hapa, uzuri mimi nimeiweka kwenye simu.
Ndio.
Ukiangalia hii clip, referee hayuko kwenye frame hapa. Na Salmini Hoza anaonekana ametandika reli.
Yeah.
Sasa kwa umbali ambako referee yuko, hata mwamuzi wa pembeni hapa, kwa sababu mwamuzi wa pembeni ambaye tukio yuko nalo karibu, mbele yake anamuona Zimbwe, anamuona Salmini Hoza ame slide na Zimbwe anaanguka. Huwezi kumlaumu refa akitoa penalty hapa, kwa sababu kwa bahati mbaya refa hana faida ya replay kama tunayoona sisi.
Sasa Jeff, wewe unasimama wapi? Ni penalty ama sio penalty ama upo katikati? Kulingana na mwamuzi alikuwa mbali.
Kwangu mimi baada ya kutazama replay haikuwa penalty, lakini mwamuzi hakuna njia ambayo yani mwamuzi kwa distance aliyokuwepo angeamua pia sio penalty.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kuna watu wangemlaumu kwamba
Kwa nini ukotoa?
kwa nini hukutoa penalty. Kwa hiyo ukilala kwenye eneo la 18 namna hii, you are inviting the attacker kujaribu kuwin penalty, na 7 times out of 10 outcome itakuwa ni hiyo.
Kwa hiyo mwamuzi amewanufaisha Simba hapo.
Kwa yeye mwamuzi kwa alichoona ameona it was a foul na huwezi kumlaumu.
Okay, fine. Jemedari Saidi, tuje kwako mkongwe. Wewe unasemaje katika hili?
Kwenye nini sasa?
Tukio hilo ni penalty ama sio penalty, Jemedari?
Ni penalty.
Penalty.
Yes, mbona kama wewe hutaki?
Mimi yani nime
Penalty, yani kama una jibu lako.
sasa nime kwa nini ni penalty, Jemedari?
Jibu langu mimi ni penalty. Kwa sababu kulikuwa na contact, physical contact ilikuwepo.
Okay.
Yes.
Lakini before ya kwenda kumgusa moja kwa moja, aligusa kwanza mpira.
Ukigusa mpira faulu inakufa, sio?
Lakini ilikuwa ni non deliberate.
Yes.
Non deliberate.
Kutokuwa, yani non deliberate ni kwamba sio tukio la makusudi. Ndio tafsiri yake, si ndio?
Yeah.
Ukifanya kitu kisipokuwa cha makusudi, kwani inaondoa foul?
Faulu inabaki pale pale.
That's it, it's a penalty.
Lakini lengo ni nini pale uwanjani? Kinachochezwa ni mpira, hatuchezi miili ya watu, si ndio hivyo?
Yes. Yeah. Ukienda pale ndani ya 18, jamani, tumeona penalty nyingi ambazo zina contact. Sawa. Na wewe utakachosema, lakini contact ndogo. Anayepima contact kubwa au ndogo ni nani?
Uamuzi.
Ansi huyu hapa alisema tackle ya Chemalon ilikuwa ni penalty, au sio? Hans na mnukuu alisema tackle ya Chemalon ilikuwa penalty against Tripoli.
Yeah, kwa sababu
Na hakukuwa ngoja na mimi ndo nakukumbusha, hakukuwa na kuhatarisha maisha, kwa sababu hapa amesema kulikuwa na labda kungekuwa na mguu umeinuliwa.
kilichotokea,
Hakukuwa na kuinuliwa kwa mguu. Chemalon ameslide, amekwenda kucheza mpira, amemcheza na mtu.
Yeah.
Hans akasema penalty.
unajua tofauti ni moja.
Yes, nipe tofauti leo.
Tofauti iliyokuwepo ni kwamba Hamdel Houni ndo mtu wa kwanza aliyeucheza mpira kabla Che Malone. And then Che Malone alienda kumcheza Hamdel Houni. Ndo tofauti. Lakini kilichotokea jana, Hoza alianza kuugusa mpira
Hakugusa mpira.
Yeah.
ndo ikatokea contact. Jemedari, nenda katazame vizuri tukio la Hamdel Houni.
Oh.
Hamdel Houni contact yake kwenye mpira ndo ilibadilisha uelekeo wa mpira. Na hii ni baada ya video ambayo tuliipata sisi baadaye.
Hii hapa incidence ya Tripoli.
Mimi nimeangalia zote hizo.
Okay, Jeff, subiri, subiri.
Nisingekuja hapa.
Jeff, tukio la Hamdel Houni na Che Malone uliliona vipi? It was a penalty.
Kwangu mimi ilikuwa penalty.
Sasa.
Sawa. Sasa iko hivi. Kwenye kucheza hizo fouls, hakuna sehemu kwenye fouls and misconduct kwamba hii ni foul kwa sababu umehatarisha maisha ya mtu. Ndani ya 18 contact ndio inapimwa. Margin ya hiyo contact ikoje na decision iko kwa mwamuzi. That's it. Kwa kwangu it was a penalty.
Okay, sawa sawa.
Na contact kama wote tunakubaliana ilikuwepo, yes, ilikuwepo. Je, ukicheza mpira contact inafutika? Kama mwamuzi akiamua kuwa foul, it's a foul. Kama ni foul ndani ya 18, it's a penalty. Simple.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.